Binafsi akaona kwamba haya si maisha ya mtu kwa mwelekeo wake kufuata kudekezwa na kupewa sadaka na mamwinyi, na kwa hivyo akaamua kurejea nyumbani, akaja hapa Uingereza, akaacha kule mambo alikuwa akiyafanya Uingereza na masoko na mengineyo, na akaja kuingia katika harakati za vyama vya wafanyakazi na baadaye kuunda pati na baadaye mapinduzi na baadaye Baraza la Mapinduzi na baadaye jela na yote ambayo yamemkuta hapo. Na kuna sehemu ambazo zinashtusha, yuko jela alafu anamwona mwanawe mdogo maskini, kwa sababu ya utundu anamkuta yuko jela pamoja na watu wazima wengine. Kuna mambo jela amekutana mambo ya vijana Makonde, watu ambao walikuwa ni marafiki, mateso aliyopata, lakini sauti ambayo inachomoza katika simulizi hii yake yeye ya Maisha Yangu ni sauti ya ukweli, ni sauti ya unyenyekevu na vile vile sauti yenye kutaka umoja wa Wazanzibari uzidi kuimarika. Na tushukuru kwamba leo tuko hapa na tunaweza kusema tunayosema na kuzindua kitabu kama hichi tunachokizindua, kitabu ambacho ni kizito kwa kila aina, si kwamba ni kizito kukibeba tu, unaweza kuweka katika mlango kuzuia upepo usivunje mlango, lakini ni kitabu kizito kwa yale ambayo yamo ndani yake. Na kwa hilo, kwa niaba ya Wazanzibari wote, Sheikh Hamis, na zaidi ya hapo tunakushukuru kwamba umeweza kuchukua muda wako na kuandika kitabu hichi kwa manufaa yetu sisi sote, na kwa lengo la kwamba watatufuata hawatafanya makosa ambayo nyinyi na sisi wengine wote tuliyafanya. Na kwa hakika kitabu hichi kinamuumbua kila mtu, hakuna mtu anayenusurika katika kitabu hichi, si Mheshimiwa Faki, si Lipu, hata sio Mabaki chama chake mwenyewe. Hakuna kiongozi ambaye mkuu ambaye ananusurika vile vile, si Sheikh Ali Muhsin, sio Sheikh Karume, sio Comrade Babu, wote wametumbuliwa ndani na kwa makosa ameonesha, lakini vile vile pale ambapo anahitaji sifa amewasifu, na pale ambapo ameona kuna taksiri amezionyesha taksiri zenyewe, ili sisi au watakaofuata waziepuke kwa maslahi ya Zanzibar itakayostawi. Kwa hivyo kwa hivi sasa nisichukue muda mrefu, lakini nitangaze tu kwamba tunakizindua hichi kitabu rasmi, Maisha Yangu,